Uhali gani mtazamaji wa Machinga TV, karibu katika simulizi zetu za makala hapa Machinga TV. Leo tupo na simulizi ya Kevin ambaye alikuwa mpiga picha aliyejiua kutokana na picha. Tumjue kiufupi Kevin. Kevin Carter aliyepokea tunzo ya Pulitzer baada ya gazeti la The New York Times la Marekani kuchapisha picha aliyompiga mtoto wa Kisudani mwenye njaa ikimwonyesha akimnyemelewa na tai. Maneno ya watu yalizidi kumuumiza, kwa nini hakumwokoa binti huyo? Jina langu naitwa Madina Mohamed ambaye ninayekuletea simulizi hii kusisimua. Baada ya kupitia kipindi kifupi cha kuhuzunika, baadaye Kevin alipata safari nyingine ya kikazi kwenda Msumbiji. Kevin aliwasiliana na wakala wake walioitwa Sigma na kugundua kuwa shirika hilo lilikuwa limempatia kazi kwenda Msumbiji kwa ajili ya jarida la Time la Marekani. Ilikuwa ni ziara ya kwanza ya Rais Nelson Mandela nje Afrika Kusini akiwa katika wadhifa huo. Kevin alikuwa miongoni mwa waandishi waliokuwa kwenye msafara wa Rais Mandela. Alirejea Johannesburg Julai 25 mwaka 1994, lakini baada ya kufika nyumbani akagundua mkanda wa kamera aliyoupiga matukio ya ziara ya Msumbiji ameusahau kwenye ndege. Yeye na rafiki yake Redwan Vari waliondoka kuwahi uwanjani, lakini walipofika walikuta ndege imeshafanyiwa usafi na kuegeshwa, lakini hawakuona mkanda huo. Kazi yote aliyoifanya Msumbiji ikawa imepotea. Hii ikijumlishwa na hisia za ile picha ya tai na mtoto ilimfanya achanganyikiwe zaidi. Hapa ndipo alipoanza kuzungumzia habari za kujiua. Lady One alipomsikia alimwambia Kevin, achana na hayo, acha kuzungumza mambo machafu. Unataka kujiua kwa ajili ya nini? Una mengi mazuri. Vipi kuhusu binti yako? Faraja pekee aliyokuwa nayo kwa sasa ni binti yake Megan. Huyu ni rafiki yake Redwan akiwa akimshauri hivyo. Redwan baadaye alisema hakutaka kufikiria juu ya uwezekano wa Kevin kujiua, lakini aliweza kuhisi kuna siku angejiua. Siku iliyofuata Kevin alikuja na wazo la kwenda kwenye dampo ambalo uwanja wa ndege ulikuwa ukitupa takataka zake kwa matumaini ule mkanda wa kamera ulitupwa hapo. Alifika lakini hakuuona. Asubuhi iliyofuata, Jumatano ya tarehe 27 Julai, Kevin na Judith walichelewa kuamka baada ya kuamka saa 6 mchana. Waligombana kwa sababu Judith alikataa kumruhusu Kevin aandamane naye kwenye hafla ya jioni hiyo. Hapa huyu Judith ni mke wa Kevin. Judith alimwambia pamoja na kwamba walizaa mtoto hawakuwa wanandoa. Hii ilimkasirisha zaidi Kevin. Kila mmoja aliondoka kivyake. Walikubaliana kuonana baadaye siku hiyo, lakini hakumsikia tena. Baada ya hafla ya chakula cha jioni, Judith alirudi nyumbani lakini hakumkuta Kevin. Alijaribu kukaa macho lakini mwishowe usingizi ukamchukua. Wazazi wa Kevin, Jimmy na Roma pia walikuwa wamemngojea bila mafanikio. Walikuwa wamepanga kukutana kwenye chakula cha jioni saa 1, lakini Kevin alikuwa amemwambia mama yake huenda angechelewa kidogo. Ilipofika saa 3 usiku, Jimmy na Roma walikuwa wameanza kufadhaika wakijiuliza amechelewa au hatafika kabisa. Hakuna hata mmoja ambaye angeweza kumuona Kevin akiwa hai tena.
Alikuwa ameegesha gari lake kando ya mti kwenye bustani karibu na nyumba aliyokulia na alitumia mkanda kupachika bomba kwenye bomba la moshi la gari lililokuwa likiunguruma. Alipenyeza bomba kwenye upenyo mwembamba uliokuwa juu ya dirisha na kuvuta moshi wa gari huku akianza kuandika barua. Siku iliyofuata Alhamisi asubuhi, Joan Silva alishtuliwa usingizi na simu iliyopigwa. Simu ikiita na Silva akipokea na kuanza kuongea. Bwana Silva, John alisita kidogo kuitikia, akaamka kwa haraka. Akajibu, ndiyo. Yule mtu akasema, je, unamjua Kevin Carter? Sauti iliuliza. John alikuwa na kumbukumbu ya wakati Kevin alikamatwa akiendesha gari akiwa amelewa. Alidhani labda na sasa amekamatwa tena, labda aliyepiga ni polisi. Akamjibu, ndiyo namjua. Amefanya nini? Ile sauti ikamjibu ikasema, alijiua jana usiku. Amekuandikia barua kabla hajajiua. John aliikumbatia simu bila kuwa na uhakika kama alikuwa bado anaota. Aliwapigia simu watu kadhaa kuwauliza kama wamemwona Kevin, lakini kila aliyepokea simu alisema hajamuona. Kisha akampigia simu Judith. Tayari alikuwa macho. Sauti ya Joan ilimjulisha kuwa kulikuwa na kitu kibaya. Alikuwa na hisia nyingi sana kwamba kitu kibaya kilikuwa kimetokea. Alikuwa na hisia hizo tangu alipoamka asubuhi. Na Kevin, isitoshe Kevin hakuwa amerudi nyumbani. Baadaye Joan alipiga simu chumba cha kuhifadhia maiti. Mfanyakazi wa chumba hicho aliyepokea simu hiyo alithibitisha kwamba walikuwa wamepokea mwili unaodhaniwa ni wa Kevin na akamtaka Joan kwenda kuutambua. Kevin alizikwa Agasti 1 mwaka 1994. Karibu miezi minne tangu alipopokea tunzo ya Pulitzer. Kevin alizikwa Agasti 1 mwaka 1994, karibu miezi minne tangu alipopokea tunzo ya Pulitzer. Asubuhi ya siku ile ambayo Kevin alijiua, alikuwa amepokea barua kutoka kwa watoto wa shule ya Kijapani waliomwandikia Kevin na kumwambia jinsi picha yake ya Sudani ilivyowaathiri. Barua hizo zilifika nyumbani kwa wazazi wake asubuhi ya siku hiyo. Siku moja kabla ya maziko yake, gazeti lililochapisha picha yake, The New York Times, toleo la Julai 29, liliandika hivi: Kevin Carter, mpiga picha wa Afrika Kusini ambaye taswira yake ya mtoto mchanga wa Kisudani yenye njaa akinyemelewa na tai ilimshindia tunzo ya Pulitzer mwaka huu, amekutwa amefariki Jumatano usiku. Ni dhahiri amejiua, polisi wamesema leo. Asante sana kwa kunisikiliza. Tena tukutane kwenye simulizi zingine hapa hapa Machinga TV. Pia usisahau kusubscribe YouTube yetu katika mitandao yetu ya kijamii, Twitter, Instagram pamoja na blogu ya Machinga TV. Jina langu naitwa Madina Mohamed.